Kitendo cha maji haya, mvua ikinyesha, angeweza kushuka katika mto ambao ule mto ungetiririsha maji kwa wakazi. Maana yake nini? Tungehatarisha maisha ya watu, na sio watu, hata viumbe wengine. Na kwa sababu humu maji haya si maji ya kawaida, ni mchanganyiko wa maji yenye vitu mbalimbali ambavyo vimetoka katika dampo lile. Sasa ndio maana siku zile nilikuja nimeona ni hali ya hatari kwamba inaonekana kipindi kile maji hata mvua ingenyesha kidogo, maji yale yangeshuka katika mto. Ndio maana nikawaeleza lazima mtengeneze ukuta maalum. Sasa leo niko katika ziara kukagua maagizo yangu, kwa sababu tatizo langu mimi ni kwamba kila maagizo kokote lazima niyafuatilie utekelezaji wake ukoje. Kwa hiyo hapa leo binafsi naomba niwaambie, niwapongeze kwanza. Niwapongeze. Kwa sababu swala la ukuta mmejenga. Na hapa mimi nimejiridhisha hata mvua ikinyesha leo usiku, haya maji hayatovuka kwenda upande wa pili. Kilichobakia ni kuhakikisha kwamba jinsi gani huo ukuta utadumu kwa muda mrefu, ndio hizo protection material nataka muziweke. Lakini ajenda ya ukuta hapa sasa tuna nini? Tuna uhakika wakazi wa Dodoma, wakazi wanaokaa huko chini wako salama. Lakini kama mwanzo tungeacha hali kama ile, sisi viongozi tulikuwa na dhamana ya kujibu endapo madhara yoyote yangetokea nini kwa wananchi. Tungeona kwamba jambo hili tunalifahamu kama wataalamu, tunalifahamu kama viongozi na tunaliona kwa macho yetu, lakini tumeliacha liendelee. Sasa kwa kweli binafsi niwapongeze viongozi wa jiji la Dodoma. Niwapongeze sana. Sasa kilichobakia sasa ni kuhakikisha dampo hili sasa liendelee kutumika vizuri. Hii ndio kilichobaki. Dampo liendelee kutumika vizuri. Nafahamu sasa hivi tuko katika kipindi cha kiangazi. Sasa hivi ndio muda muafaka wa kufanya zile compaction za takataka zote, ili mradi isije kwamba kuna mrundiko wa taka nyingi alafu mvua inanyesha mnasema tunashindwa kuzishindilia. Kwa hiyo sasa hivi zile taka zote ambazo zinaingia katika dampo ni vyema mitambo ikaendelea kushindilia uchafu wote, kuhakikisha umekaa katika utaratibu wa cells kama ilivyokubalika katika hizi improved landfills, ziwe zinaenda vizuri.
Mara ya mwisho ulifanya ziara mwezi wa 4 mwaka 2021, na katika ziara yako kuna baadhi ya maelekezo ambayo uliyaelekeza ama kuyaagiza. Moja lilikuwa ni jinsi gani ya kuhakikisha maji machafu hayatoki nje ya eneo la dampo na kwenda kuathiri vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla. Lakini kubwa ambalo uliagiza ni kwamba kwenye eneo hili ambalo tunahifadhia maji machafu kwa maana ya leachate, basi ujengwe ukuta ambao utazuia hata kama ikitokea maji yakajaa yasi overflow kwenda nje ya eneo la dampo. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, maagizo yale, na bahati nzuri siku zile uliagiza mbele ya mkurugenzi wa jiji, na mkurugenzi alichukua hatua, alituletea vifaa kwa maana ya tofali, simenti, mchanga na nguvu kazi kwa maana ya laborers. Kwa hiyo kazi ile baada ya pale maelekezo uliyotoa, tulichukua hatua kama unavyoona, ukuta tumeujenga, na ukuta huu tumeujenga kutumia tofali za kawaida.